Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kituo cha msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto nchini WLAC kimesema utoaji wa elimu ya ukatili wa kijinsia kuanzia kwenye shule za msingi umesaidia watoto hao kuvitambua vitendo hivyo na kuvitolea taarifa pale wanapovibaini. Mwanasheria kutoka WLAC Bi Abia Richard amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa utoaji wa elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi wa shule za msingi za Mbagala na ile ya Hananasif.
Mafanikio ni mazuri kwa kweli katika kutekeleza mradi huu wa kuelimisha watoto kuhusiana na vitendo vya ukatili, kwa sababu tunaona walimu wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa na hususan hasa maafisa ustawi wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa pale tunapogundua kuna watoto wamefanyiwa vitendo vya ukatili. Walimu wamekuwa wakitoa taarifa, wakitupigia simu, jamani, kuna mtoto huyu na huyu tunahisi anafanyiwa vitendo ambavyo ni viovu. Tunakuwa tukifika tukichukua muhusika na kuweza kumfikisha polisi.
Ni kuendelea kuwaelimisha na kuwa nao karibu, kwamba kama watapata tatizo kama hilo maeneo wanayoishi, wa kumwambia ni mwalimu au mzazi. Na anaponiambia mimi mwalimu, nachukua hatua kwamba ni jinsi gani ambayo swala lake litatatuliwa, aidha kumuita mzazi au kwenda vituo kama vya WLAC kupata msaada zaidi.
Itanisaidia kujilinda dhidi ya vitendo hivi vya kikatili.
Sasa una wito gani kwa watu wanaofanya vitendo hivi?
Vitendo hivi sio vizuri kwa watoto kwa sababu vinaharibia malengo yao walioyapanga katika maisha. Kwa hiyo nawasihi watu wanaofanya vitendo hivi sio vizuri, kwa kuwa wenyewe wanahitaji kuendelea na maisha wanaofanyiwa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa soko la Babati lililopo Magomeni jijini Dar es Salaam Bwana Tadei Philemon Msimbe amesema kama serikali haitadhibiti masoko holela mitaani, basi kuna uwezekano mkubwa wa baadhi ya masoko yaliyo rasmi yakashindwa kufanya kazi. Akiongea na Kurasa leo, Bwana Msimbe amesema kuwepo kwa masoko hayo kumeathiri biashara katika masoko yaliyo rasmi kutokana na wananchi wengi kuyatumia kununua mahitaji mbalimbali, huku akisema kwamba masoko hayo yamekuwa hayalipi kodi ya serikali kwa kuwa yanajiendesha bila ya kutambuliwa na serikali.
Hiyo kwa kweli ni changamoto, kwa sababu hiyo hata mabosi wetu wenyewe wilayani wanahangaika nayo, kwa sababu sasa hivi watu wako huru sana. Yaani sheria zile za halmashauri sasa hivi kidogo kama zimefinywa finywa. Na ukizingatia mheshimiwa huko amesema bwana kila mtu afanye kazi kadri anavyoweza. Sasa zamani kidogo watu walikuwa na woga, kwa sababu ukifanya biashara sehemu ambayo haikuruhusiwa kidogo unakuwa mwoga, kwa sababu anaweza akaja mgambo akakunyang'anya mazao yako na nini. Lakini sasa hivi mtu anajipangia anapotaka. Kwa hiyo ndio maana utakuta kwamba hata ujengaji wa magenge na biashara zingine mitaani kidogo kipindi kilichopita ilikuwa kidogo kuna uoga uoga, lakini sasa hivi kila mtu yuko huru kubeba tenga lake kichwani akatembeza au kujenga genge duka mtaani na kila kitu kikapatikana. Sasa ndio hivyo sasa, mtu kama anapata mahitaji yake hapo hapo nyumbani kidogo kujituma mpaka kuja sokoni kidogo inayo inahitaji moyo au ana kitu cha ziada labda anachofuata, kuna vitu ambavyo pale havipati.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wananchi wameikumbusha serikali hasa manispaa ya Kinondoni kuziba moja ya shimo lililopo katika barabara ya Mikocheni kwa Kairuki jijini Dar es Salaam, ambalo limekuwa ni kero si tu kwa magari yanayopita barabara hiyo, lakini pia kwa waenda kwa miguu. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao pamoja na madereva wa vyombo vya moto wamesema kama mvua ikinyesha eneo hilo limekuwa halipitiki kutokana na kujaa maji, na hivyo kuitaka serikali kutengeneza eneo hilo ili kuepuka na kero hiyo.
Hili eneo nikipita huwa napatwa na kero kubwa sana, hasa wakati wa asubuhi. Wakati wa asubuhi kwanza kunakuwa na foleni kubwa sana ambayo inasababisha watu wanashindwa kuendelea na shughuli zao kwa sababu ya hapo mahali ambapo tayari pamesha kwisha haribika. Mimi wito wangu ningeomba serikali iangalie hili, watengeneze hii barabara ili watu waweze kuendelea na shughuli zao za kijamii, kwa sababu sisi sote tunajenga taifa letu kwa pamoja.
Foleni nayo inakuwa ni kubwa muda wa jioni, kama unavyopaona yani. Mvua ikinyesha hapo ndo hapapitiki kabisa yani, panakuwa bonge la foleni yani.
Kwa hiyo nyinyi mnashauri nini kifanyike?
Hapo mwagezee kama walivyomwaga kwingine. Na utakarabati kwa sababu juzi walikuja kawa na karabati hapo afu wakapotea.
Wewe ukipita unapata shida gani?
Mingi pita kama hivi zingine wakuta dereva wa gari kaibia, kwa hiyo inakuwa saa nyingine inaweza kusababishia ajali kama hivyo.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.